Bana, kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Mjata Mjata aka Rais wa Paka Mafuta. Kuna vitu fulani nataka kuongea kupitia Nsajigwa JR. Point yangu ya msingi ni kwamba nazungumzia timu yangu ya klabu yangu ya Simba Sports Club. Mimi ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tokea msimu huu ulivyoanza, tumeanza msimu vizuri na maendeleo kwenye klabu yangu ni mazuri. Lakini kuna vitu tu takiwa Tanzania wafahamu kwamba timu yangu ya Simba au timu yetu ya Simba inapitia kwenye mchakato wa kuijenga timu, nikimaanisha kwamba ukiangalia msimu uliomalizika na msimu huu tumesajili wachezaji zaidi ya 14 mpaka 15 ambao ni wapya. Hii inatoa picha gani? Inatoa picha kwamba ni lazima muunganiko utafutwe, lazima maelewano ndani ya uwanja yatafutwe. Kwa hiyo kupitia hiyo misingi hiyo niliyoitaja, maana yake ni kwamba itachukua kidogo muda kupata muunganiko. Lakini kuhusu matokeo ya uwanjani sio mabaya, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshacheza mechi tano, tumeshinda mechi nne, tumetoa sare mechi moja. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba mwendelezo wa matokeo ndani ya uwanja ni mazuri, na mimi naamini kabisa kwamba kadri muda unavyoenda tutapata muunganiko mzuri na hatimaye kuweza kupata kikosi kilichokamilika zaidi. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Simba ni taasisi kubwa, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, naamini kabisa kwamba kutokana na kocha tuliokuwa naye, wachezaji tuliokuwa nao, baadhi ya wachezaji kama wanavyoonekana wana vipaji vikubwa na kila kitu kiko vizuri. Mimi naamini kabisa kwamba kadri muda unavyoenda tutaipata Simba iliyokamilika na Simba itakuwa bora kuanzia sasa hivi na mechi zijazo. Lakini lazima tukumbuke kitu kimoja kwamba tunaendea mechi ya dabi, sawa eh? Nadhani tarehe 19. Ukiangalia wenzetu Young Africa jinsi walivyo na Simba Sports Club ni kuna vitu viwili tofauti. Wenzetu wameshaipata timu zaidi ya misimu mitatu iliyopita, ni kwamba timu yao imeimarika, lakini sisi ndio tunaijenga timu. Kwa mimi ninachokifahamu ni kwamba siku zote mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi. Haijalishi Yanga anapitia nyakati gani, Simba anapitia nyakati zipi. Mara nyingi inapokuja dabi inakuwa ni mechi peke yake ambayo inapatikana kwenye package tofauti tofauti. Kwa mimi naamini kabisa kwamba kutokana na msimamo wa timu yangu jinsi ilivyo, kutokana na Simba ninavyoiona, kutokana na maelewano ndani ya uwanja na ya kiuongozi, hii mechi tunakwenda kushinda. Kwa nini tunakwenda kushinda? Tunakwenda kushinda kwa sababu zifuatazo. La kwanza, kama tukisema kwamba tupoteze mechi ya dabi, maana yake itakuwa ni mechi ya nne mfululizo kufungwa. Msimu uliomalizika tulifungwa home and away, nyumbani na ugenini na Yanga, tukaja tukafungwa kwenye ngao ya jamii, maana yake tunakwenda kucheza mechi ya nne. Kama tukifungwa hii itakuwa ni mechi ya nne mfululizo, kitu ambacho hakitakuwa na afya kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tutakwenda kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ina maana tunashinda mechi hiyo. Lakini la pili, mpaka sasa tumeshatoa sare moja. Kama ikitokea tukipoteza dhidi ya Yanga, maana yake gap ya point itakuwa tano na hatimaye tutakuwa tumeshanyosha mikono ya ubingwa, kwa sababu mtu kama Yanga na ubora aliokuwa nao akikocha pointi tano, hii inatoa picha kwamba umeshamkabidhi ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba klabu yangu ya Simba Sports Club kupitia sisi wanachama, mashabiki pamoja na viongozi tutakwenda kucheza kufa na kupona kuhakikisha kwamba ina maana Yanga hatoki ndani ya uwanja tuweze kuchukua pointi tatu ili kuhakikisha kwamba ina maana kujenga matumaini na kuleta afya ndani ya klabu yetu kuhakikisha kwamba tunapigania ubingwa. Ya mwisho nichukue nafasi hii niwaombe wana Simba, mashabiki na kila mtu huu ndio muda sahihi wa kuisapoti timu. Huu ndio muda sahihi wa kuwa karibu na timu. Huu ndio muda sahihi wa kuhakikisha kwamba ina maana kila kitu ndani ya klabu ya Simba kinakwenda vizuri. Yote kwa yote, niwatakia kila la heri. Mimi kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, Mjata Mjata aka Rais wa Paka Mafuta. Shut up.